Waheshimiwa wananchi wa Kitui na wa Garissa, andu maitu mangu ni mwaseo mwaseo na cheva. Kwa majina ninaitwa Wamaiyu. Hapo awali, kwa sababu hakujaletwa devolution, nilikuwa mwenyekiti wa County Council ya Mwingi, na twawashukuru sana magavana, hasa aliyeita huu mkutano, gavana wa Kitui, Gavana Malombe, kwa huku tunamuita Chuma. Mkutano huu ni wa amani, ni mkutano wa security. Sisi tumekuja tu kushuhudia mkutano na tujue, kwa sababu nyinyi kama serikali ya za mashinani na serikali kuu, mpango ni upi, usalama wetu utaenda namna gani? Na kabla sijaenda sana, maneno yanakuja mengi, yanakuja mengi, hata aliyenena neno la maana linasaulika. Kuna kiongozi wa Wakamba kutoka Garissa ameongea hapa na muunga mkono kwa jambo moja, ya kwamba ikiwa ni ushirikiano, tushirikiane tukijuana, sio kushirikiana tunaona yani watu wanakuja unawaona na unasema mali ya Wakamba ama mali ya Wasomali, lakini ni ya nani? Hii mali ni ya nani? Nani mwenye hii? Ikiingia kwa shamba langu nitashtaki nani? Jambo hilo la kujuana liwe ndio tuanze hapo. Tuanze hapo kwa kujua huyu ni nani, wewe unaitwa nani, kitambulisho ni cha nini? Sija kuitambulisha wewe ndio ujulikane. Jambo lile lingine ni serikali kuu hii yako. Wewe ni wa serikali kuu, wewe si wa serikali za county, serikali hii yako. Mheshimiwa Gavana Malombe alianzisha ujenzi wa vituo vya kiusalama na akaanzisha kutoka kule kunaitwa Kitui ya Kusini, Kitui ya Mashariki hapa, na hii Kitui ya Kaskazini, na amefanya kazi yake kama kiongozi na kama mzazi, na hizo vituo amemaliza. Shida iko kwenu nyinyi, wewe serikali kuu, kwa sababu hayo majumba yamesimama pale, yanaonekana pale. Kule kulitumwa maaskari watatu kule kwa Kamari kulitumwa maaskari polisi watatu. Polisi watatu wakiwa mahali wakakutwa na maharamia 30 wakiwa na mapunduki. Kwa hivyo ni kumaanisha kila askari punduki 10. Ni kumaanisha kila askari bunduki ngapi? Hata kama ni wewe si ungekimbia. Maaskari askari wako kule wengi, wajazwe pale zile vituo kwanza tu, kabla hatuja nyinyi serikali kuu mkitaka tuwaunge mkono ama tushirikiane na nyinyi, kwanza hizo vituo vya Gavana Malombe amejenga vijazwe maaskari ndio usalama upatikane. Asanteni sana.